Well, hatimaye Jacline Wolper anatarajia kupata mtoto. Of course, hizi habari zilianza kusemekana chini chini tu, watu wakaenda mbali zaidi, wakaanza kusema hata Jacline Wolper amejifungua, kumbe sio bana. Pale Wolper alikuwa ni mjamzito, lakini hawakutaka kuyaweka mambo haya wazi mpaka kipindi hiki ambacho ameona basi ni sahihi yeye na mpenzi wake kuweka wazi, na hii ni dhahiri kabisa kwamba Jacline Wolper anatarajia kujifungua. Inawezekana hata kesho, kesho kutwa ama ndani ya wiki moja tutapata kufahamu kwamba ama tutapata kujuzwa kwamba tayari Jacline Wolper amejifungua. Haya yote ameyathibitisha mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Rich Mitindo. Huyu alianza naye mahusiano mara tu baada ya Jacline Wolper kuachana na yule Chidi Designer, ambapo yeye ndo alinyang'anya kijiti kutoka kwa Harmonize. Unafahamu alianza kuwa na mahusiano na Harmonize, then baadaye wapo wengine alioanza kudate nao, lakini tumeanza kumfuatilia ama kujua zaidi mahusiano yake deeply pale alivyokuwa na Harmonize. Alivyoachana na Harmonize ndo akaja yule Chidi Designer, unaona, na yule Chidi Designer ndo mpaka alimvalisha pete, kumbe zilikuwa ni drama tu. Baadaye tukaona kwamba ameingia kwenye mahusiano na huyu hapa anaenda kwa jina la Rich Mitindo, na ndiye ameweza kuikamilisha furaha ya Jacline Wolper kwa kumpatia hiyo yani ujauzito, na hatimaye anatarajia kujifungua, unaona. Kwa hiyo Rich Mitindo ameona akiendelea kunyamaza basi anaweza akafanalo hili jambo, akaamua kufunguka kupitia Instagram page yake akiposti picha akiwa yeye na kipenzi chake Wolper, ambapo picha ya Wolper inaonekana kabisa ni mjamzito ambaye unaona kabisa kitumbo chake ni kikubwa kubwa, ina maana ni leo kesho kujifungua labda, japokuwa hatujui ujauzito huo na miezi mingapi, lakini ni tetesi ambazo zina muda mrefu tangu zianze kusikika. Kwa hiyo huenda ikawa ni hivi karibuni tu anajifungua, unaona. Lakini wamebeba pale vifaa vya mtoto kama iko hapo kigari, lakini na nguo nguo ambazo zinaonekana pale, na bila shaka huyu mtoto ni jinsia yake ni wa kiume, unaona, kwa sababu hata Rich Mitindo pia nimesikia mahojiano yake fulani akijaribu kushare na watu furaha yake, lakini pia akazungumza hata kwa habari ya jinsia ya mtoto, ila jina tu ndo ameweza kulifinya, ametuambia tu herufi ya jina, lakini jina kamili hajalitaja. Ngoja kwanza nikudokeze ujumbe ambao ameuandika Rich Mitindo kupitia Instagram page yake akieleza furaha yake ama akishirikisha kwa watu furaha ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu. Hivi sasa ndo ameona huu ni wakati sahihi sasa basi wa kuishare na watu wengine. Ameandika hivi: sijui nieleze vipi furaha yangu, ila ni wakati mzuri na sitasahau kamwe kwenye maisha yangu. Jamani, katika maisha yangu sijawahi kuwa na furaha na upendo kamili kama ilivyokuwa wakati huu. Niseme na kupenda kuliko chochote katika ulimwengu huu. Ilikuwa ndoto yangu ya kuwa na familia na sasa inatimia. Kwa hili nitashukuru milele na kupenda Jeki wangu, na nitampenda mwanangu sana sababu umembeba mwanangu ndani yako. Na kuahidi nitakuwa baba bora mwaminifu kwako na mwenye upendo, na nitakuwepo na nyie milele. Akaika kiemoji cha kushukuru, lakini akamalizia na kumtagi Wolper Stylish ambaye ndiye Jacline Wolper baby mama wake ama mama kijacho, unaona. Kwa hiyo katika haya maneno unaona kabisa anazungumza kwa habari ya wakati ujao kwamba atampenda na atakuwa baba bora, unaona. Lakini pia ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa muda mrefu, aje kuwa na familia yake, na hivi sasa furaha hiyo basi inakaribia kutimia. Kwa hiyo kutokana na maneno yake unaona kabisa kwamba ni dhahiri Jacline Wolper bado hajajifungua. Kwa kupitia hii picha kuna watu walitafsiri labda tayari ameshajifungua, ila tu hawakuweza kuweka wazi, kwa sababu unafahamu haya mambo si kila kitu ambacho unaweza ukashare. Kuna wengine wana imani zile, wanaamini kwamba ukishare basi inaweza lisifanikiwe, kwa sababu watu nao macho yao na maneno unajua vile ambavyo yanaweza kuua. Kwa hiyo ipo hivyo kwa namna moja ama nyingine, sio kuua vile ambavyo unafikiria wewe, hapana. Yaani kuna ile hali fulani, najua umenielewa. Kwa hiyo kuna wakati wakaamua kuweka mambo yao yawe siri, na hata Wolper sio kwamba alikuwa haonekani kwenye mitandao, alikuwa anaonekana, lakini kumbe zile video na picha alizokuwa anazituma ni za kitambo, ni za zamani, sio za sasa hivi. Hatujawahi kuona picha yake akiwa mjamzito hata siku moja. Tukasikia tu tetesi kwamba amejifungua, kumbe watu walikuwa wanamwombea heri, na hatimaye sasa hivi anakaribia kujifungua, kumbe alikuwa hajajifungua. Upande wa comment sasa tumeona Wolper mwenyewe akicomment anasema tunakupenda sana Baba P, akaeka na kiemoji Cha vimoji vya makopa, yani amesema na yeye pia na mtoto wake huko tumboni wanampenda sana baba P. Hii P ni ina stand kwa huyo mtoto ambaye anatarajia kuzaliwa, kwamba tayari wameshajua jinsia ya mtoto kwamba ni wa kiume na washajua jina la mtoto kwamba litaanziwa na P, ila katika maongezi yake ambayo niliyasikia, I mean Rich Mitindo, baba wa mtoto huyu, hajapenda kulitaja jina, ila tu ametupa kionjo kwamba ataitwa P. Kwa hiyo yeye atakuwa ni baba P, then Wolper atakuwa ni mama P. Hatujui P stand for what, Patrick, Peter ama ni nini, Paulo ama ni kitu gani, Petro na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ngoja tuendelee kusubiri namna ambavyo itakavyokuwa, lakini comment nyingi sana kutoka kwa mastaa mbalimbali wakifurahishwa na jambo hili ambalo ni baraka, unajua mtoto ni baraka, unaona. Kuna huyu hapa Whozu akaandika Mitindo, then akaweka kimoji cha fire, lakini kuna Zamaradi akaandika all the best guys, akamtagi Rich pamoja na Wolper. Kuna Didi akasema ui jamani, Mungu awakuzie inshallah, nimefurahi sana. Huyu hapa anasema Director Joan akacomment akasema hongereni sana japo mmetuficha mno, na ni kweli wameficha, unajua. Huyu hapa anasema hongereni sana. Huyu hapa anasema iyo milele na ikabidhi kwa Mungu, all the best lovers. Huyu anasema all the best. Huyu hapa ni Mematha. Mwingine akasema hongereni sana Shemshem. Mwingine akasema woyo, haya sasa akujengee nyumba, unaona. Huyu hapa anasema tunaitunza hii posti. Mwingine akasema mtaachana tu jamani, hawa ndio wale ambao hawataki mema ya wenzao. Sasa huyu hapa anasema jamani, hongera sana, akamtagi Wolper pamoja na Richi. Lakini huyu mwingine akasema raha naona mimi. Mwingine akacomment akasema I'm so happy for you guys. Huyu hapa akasema awe, hongereni sana Rich Mitindo. Huyu hapa anasema hongereni sana, Mungu azidi kuibariki na kuilinda familia yenu Wolper na Rich, amewatagi. Huyu hapa anasema wow, that's so sweet, hongereni sana jamani, Mungu awakuzie. Mwingine akasema wow, congratulations. Mwingine akamwambia Rich Mitindo uko juu, kazi nzuri sana. Huyu hapa anasema hongereni sana Shamila wangu na mdogo wangu kipenzi Wolper, Mungu wa mbinguni awakuzie baby boy wetu. Huyu hapa anasema baba na mama P. Huyu hapa akacomment akasema my family, hongera sana my brother. Huyu hapa akasema Mungu amkuze vema mume wangu mie bwana P. Asante wakwe zangu wa kuniletea bonge la bwana. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu hapa anasema kweli hata kweli watu huchagua wa kuishi nao na kuzaa nao. Huyu hapa anasema eti nilikuwa naongeza sauti kwenye simu, hongera shem lake. Mwingine akasema nyie, huyo mtoto atakuwa handsome sana, maana mama beautiful, baba handsome. Huyu hapa anasema hatimaye, congratulations to both of you, Mungu awalinde wewe na jamii yako. Huyu hapa anasema hongera sana brother, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mlinzi wenu. Rich Mitindo akamtagi na Wolper. Comment ni nyingi jamani. Huyu hapa anasema we Rich usimalize maneno wewe. Unaona? Kwa ndo hivyo. Huyu hapa anasema kwa hiyo mliona mkifanya baby shower tutawaroga, mkatupostia picha leo wakati mtoto anakaribia 40. Jamani. Aha. Anyway, huyu hapa anasema congratulations, katoto katakuwa kazuri hatari, Mungu awalinde. Ndivyo comment zinavyosema, kila mmoja anafurahia. Huyu hapa anasema I'm happy too, Mungu amjalie Jackie akapate mtoto kwa kweli, maana nampenda sana kutoka moyoni. Huyu hapa anasema damn, that is crazy, hongera sana Jackie, alisema mengi juu yako. Yani amini alisema mengi juu ya Jackie, kwa hiyo anampa hongera. Of course ile ni jambo ambalo kusema kweli limekuwa ni surprise sana, kwa sababu tunafahamu Jackie amepita kwenye mahusiano na watu wengi akiwemo Harmonize, lakini hatujawahi kumuona hata mimba yake ama mtoto. Jackie kusema kweli hajawahi kutambulisha hata mtoto. Sijui labda kama anao, lakini tunafahamu kwamba huyu ndiye mtoto wake wa kwanza, lakini pia hata Rich amethibitisha kwamba huyu ndiye atakuwa mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Jackie ameona hapa ndo sahihi, huu ndo muda sahihi wa yeye kupata mtoto, lakini huyu ndo mtu sahihi wa kuzaa naye. Huko kwengine labda hivyo, japokuwa mengi alisemwa, wengine waliriki kusema labda hawezi kupata, ana uwezo wa kupata mtoto, hatuwezi kujua, labda alipitia katika hiyo changamoto, ila Mwenyezi Mungu amempa hiyo baraka sasa hivi, hatuwezi kujua. Lakini hao watu wana furaha sana, namna ambavyo Rich tu mwenyewe Baba Kijacho alivyoelezea hapa, unaona kabisa ni mtu ambaye ana furaha mno mno, na ni jambo ambalo lilificha muda mrefu, wakaamua sasa hivi kulifungua kwa sababu anaamini kila kitu kiko sawa na huenda atajifungua hivi karibuni. Mtoto ni wa kiume, jina lake tumeambiwa linaanza na herufi P. Je, unahisi P ni nani? Anyway, tumtakie happy ama all the best kwake na baraka kwake, I mean heri, I mean kwake Wolper pamoja na Huyo baba mtoto Rich, lakini pamoja na huyo mtoto ambaye atazaliwa siku za hivi karibuni. Mimi naamini kwamba tunaamini kwamba bado hajazaliwa kutokana na maneno ya Rich. Kama wanatuficha it's okay, lakini ndio hivyo, tuendelee kuamini katika kile ambacho amekisema. Huenda naye Jackie anaweza akasema chochote kwa sababu tayari mtu wake ameshalizungumza na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Walikuwa wanakanusha sana kwa muda mrefu, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huenda nao pia walipanga walificha ile jambo, kwa sababu si vyema kila kitu kukiweka kwenye mitandao ya kijamii, hasa mambo haya hapa. Lakini wameona huu ndio wakati, ndio hivyo, ni furaha kwake. Wale waliokuwa wanamshauri Harmonize arudi kwa Wolper, jamani, haya sasa tayari mambo ndo hayo, mtoto huyo hapo. Lakini pia tutarajie labda hata na ndoa hivi karibuni. Mwenyezi Mungu azidi kuwatunza. Basi kwako una mtazamo gani? Utadondosha komenti yako na tutapita nayo, lakini usisahau kusubscribe kwa update mbalimbali nyingine nyingi, lakini pia usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia.